Baada ya sintofahamu ya muda mrefu kutokea juu ya mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga kugomea kuwekwa kwa mageti ya ushuru katika kata mbalimbali za jimbo la Mbogwe kwa madai ya utitiri wa mageti, hatimaye baraza la madiwani limepiga kura ya kuridhia kuwekwa mageti hayo kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Akiwasilisha hoja yake, mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga aliamuliwa atoke ndani ya kikao hicho cha baraza la madiwani ambacho kilikuwa kimegubikwa na mada mbalimbali kwa lengo la kuleta maendeleo katika halmashauri hiyo, hasa ukusanyaji wa ushuru kwa wakulima.
Mimi tuliwasiliana na DC huyu hapa pamoja na wewe mwenyekiti, tulikuwa tunaongea wakati huo sakata likiendelea la mgogoro kuhusiana na masuala ya nini ya wakulima, na akaniomba DC kwamba mheshimiwa, vumilia kwanza, tufanyeje, tukusanye, kwa sababu kipindi kile hata vijana wetu wa Green Guard walikuwa wakikusanya mapato. Mimi sio mnafiki, lazima hapa niwe mkweli. Nimemaliza bunge tarehe 30 mwezi wa 6, nikaja tumekaa vikao vya kitaifa, Rose anajua, tumeelezwa sisi tukatoe kero wapi? Majimboni. Miongoni mwa kero ni haya mageti mlioyaweka tarehe 16 mwezi wa 4, yametengeneza kero kwa wananchi, na mimi ninapokea taarifa kila.
Hata mwaka jana mbunge alikuwepo mageti haya yalikuwepo.
Hapana, hapana, hapana mwenyekiti, siku naomba basi unipe nafasi mwenyekiti, au ueleze wewe mwenyewe. Sasa mimi kwa msimamo wangu, ngoja nitoe.
Basi mimi niombe kitu kimoja, Mheshimiwa mbunge, mimi ni mwenyekiti wa kikao, nitasimamia kanuni, nitasimamia kanuni.
Sawa, ngoja nitoe msimamo mwenyekiti hapa. Simamia
Naomba utoke nje.
sasa hivi.
Hey,
Hamna, sitoki.
nitatumia utaratibu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbogwe Bi Sakina Mohamed aliendelea kushikilia hoja ya kuwekwa mageti hayo katika kata mbalimbali, huku akisema fedha hizo zinazochangishwa ni kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali na kuliomba baraza la madiwani kuridhia hoja hiyo.
Wananchi wameanza kuuliza swali zuri sana. Mkumbuke mwananchi anakuja kuuliza kwa nini unapofika muda huu mnaondoa mageti. Hivi unaelewa? Unaelewa mantiki yake? Unajua impact yake? Impact yake ni kubwa kuliko tunavyoelewa. Kunawezekana hapa kuna watu tunatengenezana ajali za chama kuja kushindwa baadaye. Haiwezekani. Hii nimeisema hata pale kwamba tusitengenezane ajali waheshimiwa. Kuna watu wanaweza kama wanatengenezea ajali sisi bila kujua. Kwa hiyo tukikubaliana na haya kwamba sisi tusikusanye mapato, kwa hiyo tuishije? Tunaishije? Mwenyekiti kaongea vizuri sana. Familia maskini unaweza kuzungumza jambo popote? Haiwezekani. Watoto wakiwa na njaa utaongea chochote? Haiwezekani. Mimi niombe mheshimiwa mwenyekiti, kama utaona inafaa na inastahili, hiyo njia ulio propose kama sijui mlikaa kwenye baraza, sijui kwenye kamati ya fedha, si ndio? Tuiangalie ndani ya mwezi mmoja tunafanyaje? Yaani tuifanye effective, tuone ina matokeo gani. Tusilitolee maamuzi moja kwa moja la muda mrefu sana. Twende nalo kwenye phase, si ndio jamani? Tuone tunapotoa hayo mageti baadhi mliosema tunapata kitu gani? Tunapata au tuna lose, si ndio? Na kama tukilose turudi tuyarudishe mageti, tuangalie. Yaani hatuna kwenye bargaining kwenye masuala ya ukusanyaji. Lakini mheshimiwa, kama kuna watumishi ambao sio waaminifu, kwani hatujui cha kufanya? Na hao watu wanaosema kwamba wao wanatoa 100,000 sio kwenye gari afu wanakatiwa nusu, uongo, sio kweli. Kama anatoa nusu, huyu anatoa risiti. Uoni kama hii risiti ni 80,000 na mimi nilikupa 100,000? Si ndio? Yule mtu anamletea risiti. Sasa tamuuliza, wewe nilikupa 100,000, kwa nini umeleta 80,000? Hizo zote ni mbinu za kukataa kukusanya nini? Mapato.
Swala la ukusanyaji wa mapato ndio linalofanya halmashauri kuwa hai. Niwaombe waheshimiwa madiwani, tuna kata 17 katika wilaya yetu ya Mbogwe na kila kata ina chanzo chake cha mapato. Ninawaomba waheshimiwa madiwani, ninaamini kabisa mikutano ya hadhara inafanyika na elimu ya ukusanyaji wa mapato inafanyika kwa wananchi, na wananchi wa wilaya ya Mbogwe ni wananchi ambao wanaoenda na kasi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wanamwamini rais wao, wanatoa ushirikiano katika ukusanyaji wa mapato. Mapato hayo yatakavyokusanya ndiyo yataenda kwenye shughuli za maendeleo. Tuna ujenzi wa madarasa yetu ambao kata zingine yako kwenye mtambaa wa panya.
Sasa kama tusipokusanya mapato, tutatoa wapi fedha za kwenda kumalizia hayo madarasa? Ndugu zangu wananchi na madiwani wote kwa ujumla, swala la kuondoa mageti kwenye wilaya yetu haiwezekani.
Halmashauri ni chombo cha wananchi, sio chombo cha mtu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baraza hili hili ndio lilikaa likatoa maamuzi likaweka mageti. Na kama Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi yetu yalikuwa hayana maslahi kwa halmashauri, tungerudi sisi wenyewe. Kwenye kanuni liko wazi. Mimi ni mama wa kanuni. Kwenye kanuni liko wazi na kila diwani ana kanuni. Lingerudi kwetu sisi wenyewe tukasema hili linatupeleka ndivyo sivyo, tukaliondoa sisi wenyewe. Niombe kujua ni baraza lipi lilikaa likaondoa mageti. Naomba kuwasilisha.
Vincent Busiga ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe mkoani Geita. Baada ya kuona mvutano mkubwa kati ya baraza hilo na mbunge wa jimbo hilo, aliamuru kupigwa kura juu ya wanaokubali kuwepo kwa mageti katika kata mbalimbali za mji huo, na hali ikawa hivi.
Kila mtu ana haki ya kutetea hoja yake. Kwa hiyo niende kwenye kanuni. Kanuni inaruhusu tupige kula. Tupige kula. Ninachozungumza, tunapiga kula za wazi tu. Mheshimiwa mbunge, wewe umetoa umelezi hoja vizuri sana. Naomba kutangaza walioshinda mageti yawepo ni watu 19, 18, 19. Kwa hiyo hao ndio wameshinda, naomba mageti yawepo. Hii hoja tunaimaliza. Nadhani tumemaliza. Mageti yawepo kila kata. Waheshimiwa wajumbe, mageti yawepo kila kata. Kwa nyongeza sasa, shida moja mkurugenzi, tutarudi kwako na mtu wa mapato. Tulisema fuatilieni hao wanaokula rushwa, na siku ile tulimkamata mtoza ushuru mmoja nani, tulipokuwa kwenye kamati ya fedha, wapi kule kata gani ile ya Masungwe, kijiji gani kile Nyakasaluma, na hilo tupate taarifa kwenye kamati ya fedha hatua alizochukuliwa. Nilipigiwa na mwenyekiti wa halmashauri ya Ushetu, bajaji mbili za matikiti maji zimepita Ushetu, wao wamefanya 5,000 kila bajaji, lakini yeye akalazimisha apewe 20,000 20. Na alivyoombwa risiti akasema basi kama ni hivyo ninawaachia shilingi 10,000 10,000 mpite. Sheria ya utozaji wa ushuru, ukishalipia Ushetu umelipia na huku. Hakuna kodi mara mbili. Sasa siku ile nilitoa maelekezo, huyo bwana sijui ni mama sijui ni bwana, tupate taarifa kwenye kamati ya fedha ili tuchukue hatua.